Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Naitwa Agustino Lwambano, mshabiki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Jana umeona wananchi wameweza kuingia kwa kishindo kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho.
Ndio nimeona wamejitahidi, wamefanya vizuri, wamekaza, lakini mwafunga wa Arabu wameshinda ugenini vizuri sana. Yaani nawatakia ni wamefanya vizuri sana wananchi. Mimi japo Simba Sports Club wananchi nawapongeza, wamefanya vizuri sana.
Performance ambao wameionyesha wachezaji wa Yanga kiujumla, unadhani katika mashindano ya kimataifa unawatabiria nini? Watafika hatua gani?
Yanga kama atajitahidi kwa staili aliyofanya cheza jana. Kama atacheza hivyo hivyo Yanga anaweza kufika robo finali ya nini kimataifa.
Bwana we.
Kwanza kafika. Kwa sababu yani Yanga ni timu moja ambaye kwamba ana wachezaji wazuri. Alafu Yanga ni timu moja ambaye yani tuseme kwamba inacheza mpira mzuri alafu kushambulia. Yanga hajui kupake basi. Yanga hajui kupake basi. Yanga anashambulia. Wanakwenda mbele ili mradi wapate ushindi goli. Kwa hiyo jana goli lao ile moja ndio limewabeba kufika hatua makundi, na huko wanakoenda wajikaze hivyo hivyo kama walivyokaza jana. Watafika mbali sana. Hata robo finali, sio finali, hata nusu finali za kafika. Inaweza kafika Yanga.
Sawa sawa. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Aziz Ki ameweza kusajiliwa na klabu ya Yanga, lakini bado hajaonyesha ile thamani ambayo wamemsajilia hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Jana goli pekee ambalo ameweza kuweka wavuni ambalo limewafanikishia Yanga kuweza kwenda kwenye hatua ya makundi. Unamzungumziaje Aziz Ki kimataifa?
Hii Aziz Ki kimataifa, Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana. Kwa sababu sisi tumecheza naye Simba Sports Club, walikuwa sisi timu gani sisi mmoja si ile sijui. Alishinda. Kwa hiyo Yanga umeona kwamba ni mzuri ndio akamsajili. Kwa sababu hata timu za kimataifa ya Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Na thamani yake sasa hivi inarudi. Kwa sababu jana kuingiza Aziz Ki tu dakika kipindi cha mwisho nafikiri kile. Kama dakika sio 70 sio nafikiri ile kapia goli. Maana thamani yake Aziz Ki ni mchezaji ambaye muhimu sana kwa Yanga kwa sasa hivi kimataifa. Naona Aziz Ki, Mayele wachezaji ambao wanauelewa mpira wa kimataifa. Bangala, umeona wachezaji ambao ni wazuri ambao thamani yao Yanga ndio inaanza kurudi sasa kwa michuano ya kimataifa. Sio kwenye ligi kuu. Ligi kuu bwana, timu nyingi ndogo zinakamia timu kubwa. Kwa hiyo ligi kuu Mayele kama mbovu au ligi kuu Mayele yani unani Aziz Ki kama mbovu, lakini Aziz Ki kwenye michezo ya kimataifa Aziz Ki anazielewa vizuri. Mchezaji mzuri sana.
Sawa sawa. Neno la mwisho sasa kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Mimi kwa mimi nasema na wa mwisho nasema sisi Simba Sports Club. Sisi Simba Sports Club tumejipanga klabu bingwa kufika hatua nusu finali. Sawa bwana, sisi kila mtu akija kwa Mkapa, hatujui kusuluhu kwa Mkapa. Kila mtu akija kwa Mkapa tunampanika. Kwake anakufa, kwa Mkapa anakufa. Hata aje Mamelodi Sundowns hapa atoke salama kwa hapa Lupaso ama kwa makaburi ya Mkapa hapa, Lupaso hapa. Simba sisi tunamuua. Yanga sisi tumefusha mbinu. Bwana Yanga kutoka kumfunga Mwarabu fanya hivi, fanya hivi. Tumemfusha mbinu na akafanya kweli jana kashinda. Lakini Yanga akosa kuwasikiliza Simba Sports, Yanga kwa takula angefungwa. Lakini akawasikiliza, kacheza mpira mzuri, kashinda. Ila kwa wadau wanasikiliza anasema Simba sisi kama Simba, sisi tunataka tufanye mambo makubwa katika nchi hii. Tufanye mambo.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.